Mimi kufa ninapokuona Isyesye hapa ni kule kule kwa miaka yote. Kule kule. Lini watu walikuwa wafi? Lini? Ndio maana kina Chalamila wameenda Chunya hapo, wasema kwamba ugonjwa wa ajabu waua watu 15 Chunya, 50 wana hali mbaya. Chalamila ikabidi aende kwa sababu sasa wanasukumwa na nguvu fulani ya maneno tunayoongea. Ikabidi aende. Jamani, ugonjwa lini umeoza? Wa kwanza alikufa mwaka 96. Wa kwanza alikufa mwaka 96, ndo ukiwajumulisha wote mpaka mwezi wa kwanza ndo wako 15.
Sasa si uchizi.
Lakini waona ITV wanavyozishadadia kwa sababu wanapokea msaada toka nje. Mimi niliwaambia ITV, nilicomment siku nikasema nyie ITV nyie ni kweli mnatafuta mashabiki, lakini hiyo corona mnayoishangilia hakuna mzungu mnayemshabikia atakayewacha salama nyie. Wasione barakoa, wanazunguka na kamera kuangalia tu mtu aliye na barakoa. Watu waanza kuchukua tahadhari, watu waanza kuchukua. Nika comment mimi nikasema anayevaa barakoa hachukui tahadhari ya kuambukizwa. Anayevaa barakoa manake ana corona, hataki kuambukiza watu. Ndio maana ya barakoa, kazi ya barakoa, unapopiga chafya ugonjwa usiende kwa mwingine. Corona sio kuchukua tahadhari wewe. Nikamwambia nyie muko kwenye vyombo vya habari, Kiswahili mnajua, tumieni lugha halisi, msiseme watu wameanza kuchukua tahadhari. Semeni watu, tena sio tahadhari tu, tahadhari ya kujikinga na corona. Semeni wenye corona wamechukua tahadhari ya kutoambukiza wengine. Anayevaa barakoa manake ana corona, kufa na afe. Afe. Haleluya. Aje yeye mwenyewe tena anajisumbua tu. Kwa wengine sisi piga chafya unavyotaka. Corona yenyewe mmenunua nyie na wazungu kwa malengo mlionayo. Unakuja kutusumbua sisi wengine. Wewe unajua unajisahau, unakuwa mwongo mpaka unajisahau. Wakati corona zilianza kwa kusudi kwamba ni mtu kujikinga asiambukizwe. Zilianza kwamba ni mtu kukinga asiambukize wengine. Ukipiga chafya yabaki humo, ukiongea mate akitoka yabaki humo. Kwa nini? Ni mgonjwa wewe. Amen. Nachokwambia Magufuli kaizuia bahari. Kaizuia bahari, kapasua bahari ya Shamu kwa msaada wa watu wa Mungu. Na nakuhakikishia corona ikishindwa, inawezekana maandiko yanatanguka. Maandiko, naongea lugha gumu. Corona ikishindwa, andiko linatanguka. Shetani atarudi nyuma step nyingi kwenda kujipanga, na kadri anavyorudi nyuma atafuatwa kwa mawe ya mfululizo. Atafuatwa kwa mawe ya mfululizo, ya mfululizo. Andiko, najua hajakusudia kurudi nyuma. Hajakusudia kurudi nyuma, lakini akikosea, kwa sababu sio kwamba hajakusudia kurudi nyuma ni mambo rahisi. Sio mambo rahisi. Sio mambo rahisi. I'm telling you, Marekani kwenyewe hakujawa salama. Republican na Democratic hawajawa salama. Kuna watu wanaunga mkono mpango huo, kuna watu hawaungi mkono. Wao wenyewe wamefitiana. Na ufalme ukifitiana hautasimama. Haleluya.
Simama. Kwa sababu vita iliyopo kule sio ya Trump kaongoza vibaya. Vita iliyopo kule ya hii mangumashi hii tuna haraka nayo. Tuna haraka nayo, haina sababu. Dunia ya sasa sio dunia ya wakati uliopita. Haleluya. Wao wanaziona China, Russia, lakini kumbe nyuma ya utisho wanaziona China, Russia na Korea Kaskazini, nyuma ya utisho huu kuna utisho wa kanisa la Mungu, kuna utisho wa nguvu ya Mungu, kuna utisho wa uwezo wa Jehova. Kwa sababu kama ni Russia imeshasujudia, kama ni China ndo iliwekwa kwenye mpango ionekane corona imeanzia kwao. Haleluya.